Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Ushoroba wa Kati. Naitwa Beni Mwanantala. Taasisi ya Ushoroba wa Kati imeshiriki hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Makutupora hadi Tabora chenye jumla ya urefu wa kilomita 368. Tukio hili limefanyika mkoani Tabora na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa, ambaye amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia, yeah. Rais wetu.
Mtendaji mkuu wa Ushoroba wa Kati Captain Didon Dukundane amesema ishara ya Tanzania kuweka jiwe la msingi inamaanisha kwamba nchi za Rwanda na Burundi zimeanza kukaribia kuunganishwa na mtandao huo wa reli.
Tuna Executive Director wa Central Corridor, Captain Dukundane. Nakushukuru sana kwa sababu Central Corridor amekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa shughuli zetu zote tunazozifanya hizi.
Kwani kutoka Tabora hadi Uvinza ni takriban kilomita 300 na Uvinza kwenda Msongati si mbali. Ni wazi reli kufika Tabora inakaribia kuingia katika nchi hizi za Ushoroba wa Kati.
Uwekaji la jiwe la msingi una maana kubwa kwa sisi Central Corridor, kwa sababu kama reli itafika hapa Tabora hivi karibuni, maana yake ni kwamba hii reli inazikaribia hizi nchi zingine za ushoroba wa kati. Kama mnavyokumbuka, Tanzania, Burundi na DRC wameingia mkataba wa makubaliano ya kujenga reli itakayounganisha hizo nchi tatu, na hapa Tabora tuko katika kilomita 300 tu kufika Uvinza. Tukisha pata hiyo fursa, hiyo bahati ya kujenga mpaka Uvinza, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri amesema ya kwamba kipande cha Tabora mpaka Kigoma kinakaribia kutangazwa, na hicho kipande kinapitia Uvinza. Hapa tuko kilomita 300 tu kufika Uvinza. Sasa maana yake ni kwamba Burundi na DRC tungependa na wao wajiandae kwa haraka ili wasisubiri mpaka Tanzania ifike mpakani mwao ili waanze kujenga, lakini waanze sasa ili wakutanie pale mpakani njiani. Hii ni development kubwa sana kwa sisi Central Corridor, na tunaipongeza sana Tanzania kwa sababu ya hii hatua kubwa inazozipatia hizi nchi nyingine za Central Corridor fursa ya kuanza na wao kujenga vipande vyao vya reli ili wakutanie mpakani, wasisubiri mpaka Tanzania ifike kwao, lakini wao wanaweza kuanza upande wao na nchi zote zitakutania mpakani.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ambaye ndiye mgeni rasmi katika hafla hii, Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa mpaka sasa serikali ya Tanzania imekwisha mpatia mkandarasi kiasi cha shilingi bilioni 600 kama sehemu ya malipo ya awali na aweze kuanza kazi. Hivyo ilikuwa lazima jiwe la msingi kuwekwa ili kuleta matumaini kwa wananchi wa Tabora, lakini pia nchi za Ushoroba wa Kati ambazo zinategemea sana kukamilika kwa reli hii mpya ya SGR.
Kufika mahala hapa leo kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii muhimu ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu kutoka Makutupora hadi Tabora. Mradi huu tumeshampa mkandarasi takriban bilioni 600. Sasa haitokuwa jambo jema kuwa tusiweze kuja kuweka jiwe la msingi, kwa sababu tukifanya hivyo matokeo yake mradi huu utachelewa, na watu wa Tabora wanalolihitaji ni reli ya kisasa. Mimi nakumbuka miaka mitatu iliyopita wananchi wa Tabora walikuwa kila siku wanasema reli ya kisasa SGR itakuja lini, itakuja lini? Leo reli ya kisasa imekuja.
Mtazamaji, nchi za Ushoroba wa Kati hutumia Tanzania kama lango la kuingiza mizigo kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam na kisha kusafirisha kupitia reli na kwenda katika nchi hizo. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa kukamilika kwa reli hii kutasaidia kupunguza umbali wa safari kati ya Dar es Salaam na Tabora kutoka saa 12 hadi saa 6 tu. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa wao kama wasimamizi watahakikisha wanamsimamia mkandarasi ili aweze kumaliza ujenzi wa mradi huu kwa wakati kama makubaliano ya mkataba yanavyosema.
Sisi watendaji tunaendelea kusimamia na kuhakikisha tunatimiza azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii unatekelezwa kwa kiwango na thamani ya fedha kama siku zote ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akirudia hilo. Mathalan, Mheshimiwa Waziri, kwenye mkataba ile miwili iliyoisha, mikataba kama nilivyoeleza wakati tuna sign, tuliingia mkataba tofauti sana.
Ni mikataba ambayo hairuhusu mkandarasi kutuambia kwamba bei ya mafuta imeongezeka, kwa hiyo mradi bei yake imeongezeka. Bei ya chuma imeongezeka, kwa hiyo bei ya mradi imebadilika. Sijui tuna nini nini kule wanapambana, basi bei zimebadilika. Mradi wetu hauruhusu. Na mpaka mwezi wa 9 mwaka jana tungekuwa tunaruhusu kama mikataba mingine yote, serikali ingekuwa imeshatakiwa kulipa trilioni 1.4. Kwa hiyo hii ni mikataba mizuri kwa serikali. Na mimi namshukuru sana DG mwenzangu wa TAA Bwana Musa ambaye alikuwa katika ile timu ya kunegotiate au timu ya maliziano na mkandarasi. Ndio walikuja hapo, walikuja na hiyo kitu. Najua na wenzake wengine. Lakini ni kitu kizuri sana. Miradi yetu inapoanza haijaisha 50% variation au ongezeko la bei. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Na hatimaye uwekwaji wa jiwe la msingi ukafanyika. Hii inaashiria kwamba sasa nchi za Rwanda na Burundi zimeanza kukaribia kuipokea reli hii ya kisasa ya SGR kutoka hapa Tabora. Na haya ndiyo matumaini makubwa kwa nchi za ushoroba wa kati. Hadi sasa serikali ya Tanzania imesaini mikataba ya ujenzi wa reli yenye thamani ya shilingi trilioni 14.72, huku kipande hiki cha Makutupora Tabora kikiwa na jumla ya urefu wa kilomita 368 kimegharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.9 sawa na trilioni 4.46, na muda wa ujenzi ukikaribia kufikia miezi 46 ikiwemo muda wa majaribio.
Pande zote sikia, vijijini vijijini, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Naam mtazamaji, hii ni Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala.